Campaign tulikuwa tunasema bottom up, yani wale wako chini wainuliwe mpaka waweze kufika juu, na hiyo ndio kazi ambayo imetuleta hapa siku ya leo, kuangalia kina mama, wazee, vijana. Mbali na program za serikali zile zinaendelea na zinafanyika, tumekuja pia hapa kuwapatia support na kuhakikisha kwamba program hii ya empowerment inafika hapa kwenu pia. Isikuwe tu mnaangalia kwa television inafanyika ati kule sijui wapi na wapi na ifiki hapa. Si mnajua rais wetu ametufundisha kwamba Kenya ni nchi moja. Hatutaki mambo ya program inafanywa pande ingine na pande ingine inawachwa. The President of the Republic yeye amesema mambo ya Wakenya wengine kubaguliwa, hiyo maneno sisi hatutaki tena. Tunataka taifa ambalo kila Mkenya anajihisi kwamba pahali popote yako, akuwe hapa Habaswein ama ako Kericho, ako Kiambu, awe Mombasa, anajihisi kwamba yeye ni mwana Kenya vile inatakikana. Kwa hivyo tumekubaliana program yoyote ya serikali ile inafanyika lazima ifanywe katika kila kona ya Kenya. Ile mambo ya zamani ya kubagua watu wengine na kufanya ni kama watu wengine sio wa Kenya, hiyo maneno tumewacha, si ndio? Si tuliahidiana kwamba tunataka Kenya sisi wote tunajivunia na tunasema sisi wote ni taifa moja. Na ndio maana ukiangalia program za serikali, naibu wa rais wetu yuko hapa na anakuja kutuzungumzia program za serikali zile zinafanyika katika Wajir County na Northern Kenya kwa jumla, kwa sababu kwa miaka mingi Northern Kenya iliwachwa nyuma kwa sababu ya siasa duni na watu wengine ambao walikuwa wanaona ni kama wananchi wale wako hapa Northern Kenya hawafai kushughulikiwa. Mimi nashukuru na ninafurahi kwa sababu najua rais wetu amesema iwe ni program ya affordable housing, iwe ni ya SHA, iwe ni program gani, lazima wananchi wa hapa pia wafurahie kama Mkenya yoyote. Ndio hata siku ingine ikiwezekana, mimi naweza toka kwetu Kericho nikuje ninunue shamba hapa Habaswein, nimgue mkaaji na nijihisi kama niko taifa la Kenya. Na wewe pia unaweza toka Habaswein uelekee kwetu Kericho ufanye biashara na ufurahie bila kubaguliwa. Si hiyo ndio Kenya tunataka? So tuendelee kushikiliana na kutembea pamoja. Mimi nawahakikishia kwamba hakuna wakati tena katika historia ya Kenya Wakenya wa hapa Northern Kenya watabaguliwa kama tuko katika uongozini. Tunataka taifa moja, na ndio maana unaona, imagine, ukitaka kujua hii watu kweli wako na madharau, rais alipokuja hapa hivi majuzi alitangaza kuondolewa kwa ile maneno ya kipande, ati watu wanapiga kelele. Yaani kipande ni kitu ya kunyima mtu karatasi peke yake, ni kitu ya kuambia mtu ati wewe sijui baba yako ni nani, nyanya yako ni nini. Hiyo maneno ya upuzi hatutaki katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Vijana muko? Vijana muko? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Na kila kitu ambaye inapeanwa kule, iwe ni kazi kwa vijana, iwe ni ile recruitment ya askari wetu na jeshi na kila kitu, ifanyike hapa kama vile inafanyika kona zote za taifa la Kenya. Hiyo ndio jambo tunasimamia, na nataka kushukuru viongozi wenu. Mimi pia ninafanya kazi na mheshimiwa wenu Senator Abbas KK katika bunge la Senate. Yeye ananisaidia katika kazi, yeye ndio chairman wetu wa kamati ya devolution. Anahakikisha kwamba tunazidi kusukuma pesa katika kaunti zetu ili maendeleo iendelee hapa. Pigia yeye makofi kabisa kwa kazi ile yeye anaendelea kutufanyia. Nakwambia Mheshimiwa Abbas KK, asante kwa ile kazi unatusaidia kama timu yetu pale katika bunge la Senate. Mzee ako sawa kabisa, sawa sawa, na anasukuma kazi vile inaweza. Mheshimiwa Mohamed Ado pia amesukumana pale National Assembly. Kiongozi wake ni Kimani Ichung'wah. Leo hangeweza kufika hapa, lakini amenituma. Ya kwanza amenituma na salamu yake na support yake kwa harambee ya siku ya leo. Ya pili ameniambia, ambia wananchi wa Wajir South walichagua kiongozi tosha kabisa katika Mheshimiwa Mohamed Ado. Ameniambia pia wajulishe kwamba mama kaunti wetu Fatuma Jehow yeye pia anakazana kabisa vile inavyofaa. Hakuna siku anawacha mswada wa serikali kuanguka.
Na kazi yenu anapanga vile inafaa. Mimi ninawashukuru sana kwa kutupatia viongozi wazuri ambao tunashikiliana nao pale bungeni na tunasongesha ajenda ya mwananchi vizuri. Sitaki kusema zaidi, ningependa tu kusema kidogo. Unajua jana kuna mtu alizungumza mpaka mimi nashangaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, utanisamehe kidogo nikisema hii, lakini nimemuona yule jamaa alikuwa rais wa taifa la Kenya akizungumza, mimi nikashangaa hii mtu anazungumzia Kenya gani? Kwani sisi hatukukuwa Kenya wakati yeye alikuwa anaongoza? Si Kenya hii ilikuwa imejaa mashida kweli kweli? Anatuambia ati oh, sijui linda mama ilikuwa inafanya nini. Kama wewe ulilinda mama wale wajawazito na wale wamama wana mimba, ulikuwa unawaachia nani alinde hao? Wale vijana ambao hawaendi maternity ulikuwa unawaachia nani? Wazee ulikuwa unawaachia nani? Ndio maana rais ameleta program ya SHA ambayo inabeba kila mtu. Wewe na pia tungependa kumwambia Rais Uhuru Kenyatta mstaafu, wewe kuwa muungwana kama wale rais wengine walipostaafu. Wakati Moi alienda retire, mliwahi msikia akiongea siasa? Wakati Kibaki alienda retire, mlimuona akifanya siasa? Please, President Uhuru Kenyatta retired. Honor the office of the presidency that the people of Kenya once gave you an opportunity to serve in. Do not behave like a cheap politician coming every now and then to criticize the government of the day as if you ran a perfect government. We were here in this country when you were the president, and we know the kind of challenges that our country faced. In fact, 3/4 ya mashida ile tunatatua siku ya leo ililetwa na uongozi wake mbaya. Alafu unakuja kutuambia maneno gani? Hiyo maneno sisi hapana taka. Kwa hayo mengi na machache, na pamoja na wale vibaraka wake wa opposition. Si mliona jana wamegawanyika? Ati wanatuambia United Opposition, na pande hii Martha Karua sijui na nani wako na mkutano yao. Pande ile ingine Uhuru wako na yake. Sasa kama wameshindwa kuendesha upinzani, serikali wataweza? Si ni watu bure kabisa. Hiyo watu watawezana na William Ruto kweli? Nyinyi mko ndani ya serikali ya William Ruto na mnasema William Ruto markale. William Ruto, William Ruto, Kithure Kindiki. Bas, wapi DJ, wapi sauti na ngoma sasa, na viongozi wote tuje tukimkaribisha naibu wetu wa rais.